ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Amma ba'du, tunaendelea na kitabu chetu cha tafsiri ya Qur'ani. Bado tupo kwenye aya jana tumenuia kuimaliza, lakini mazingira hayakuruhusu kuimaliza. Huenda leo tukaimaliza biidhnillah. Aya 36, Allah anasema faazallahuma shaitanu anha, shaitani akawaterezesha wazazi wetu wawili, anha, zidi ya pepo, tereza wakatoka peponi. Yani faazallahuma inaweza kaja kwa maana akhrajahuma, inaweza kaja kwa maana ya kuwapeleka kwenye ule mti. Faazallahuma shaitan, akawa aliwakogota kwa ule mti wakawa wamekula. Faakhrajahuma mimma kana fihi, akawa aliwatoa kwa yale ambayo walikuwa emo. Tukasema namna shaitani alivyoingia peponi, alipita njia ya nyoka. Kisha tukaonyesha kama nyoka ni majini, nyoka ni jini. Tukachukua hadithi ya yule sahaba ambaye alifika kwake akamkuta mke wake yuko barabarani nje, hakuvaa vizuri, akataka kumpiga kisu kwa wingi au panga au mkuki, akamwambia ingia ndani uone kilichonikimbiza. Alipoingia akutana na nyoka kubwa imelala kwenye kitanda, akaipiga mkuki nyoka ile tumboni ikakatika. Katika riwaya ikafikia na meza, lakini riwaya nyingine aliua ile nyoka alipoenda kukaa sasa anatoka na yeye akawa aliuliwa na nyoka zingine. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, atakayeona nyoka nyumbani kwake asiiue, aifukuze siku tatu, na riwaya nyingine aifukuze mara tatu. Na kuifukuza siku tatu inaonekana ina nguvu. Siku tatu, usifukuze mara tatu. Kwa utofauti kufukuza mara tatu na siku tatu. Kwa hiyo leo tunaendelea na bahthi ya kuhusu nyoka na majini. Qurtubi anasema rahmatullahi alayhi, akinukuu kwa Ar-Rabi' ibn Badr anasema aljannu min alhayyati allati naha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an qatliha, Majini ni katika nyoka ambazo zimekatazwa kuuliwa. Majini ni katika nyoka ambazo zimekatazwa kuuliwa. Kuna njia ambazo wamefundisha ulamaa wa kuzifukuza nyoka au kufukuza nyoka unapoiona nyumbani kwako. Amenukuu khilafu ya ulamaa, je, ni siku tatu au ni mara tatu? Akapiga sapoti na jeki siku tatu, kisha akasema wayakfi fi indhari an yaqul. Sasa swali linakuja, utazifukuza aje hizo nyoka? Utairushia mawe? Anasema utaifukuza kwa maneno, useme hivi: uharij alayki billah wal yawm al-akhir alla tabdu lana wala tuudhuna, iambie ile nyoka na kuweka kwenye ugumu na kwa ajili ya Allah na siku ya mwisho, tunakuomba usidhihiriki tena ukatuuzi. Unaiambia nyoka hayo maneno, sio kuifukuza na fimbo, unaisemesha maneno. Na Thabit al-Bunani anapokea kwa Abdurrahman bin Abi Laila annahu dhakara indahu hayat albuyut faqala, annahu dhukira indahu hayat albuyut faqala, aliambiliwa kuhusu nyoka zinakuwa kwenye nyumba, akasema faqulu idha raaitum minha shay'an fi masakinikum, mkiona nyoka nyumbani kwenu, kwenye nyumba yenu, niambieni hivi: anshudukum bilahdi alladhi akhadha alaykum Nuh alayhi salam, na kukumbusheni nikikusisitizeni ahadi ambayo amechukua Nuh. Wa anshudukum bilahdi alladhi akhadha alaykum Suleiman alayhi salam, na nakukumbusheni ahadi ambayo Suleiman amechukua kwenu. Fa idha raaitum minhunna shay'an ba'du faqtuluhu, yambieni nyoka mtakaiona nyumbani, hayo maneno itatoka. Mkiiona baada ya maneno sasa iueni. Na maneno yengine yamepokelewa, yambie hivi: anshudukunna bilahdi allati akhadha alaykunna Suleiman alayhi salam alla tuudhinana wa alla tadhharanna alaina, nachukua ahadi ambayo Suleiman amechukua kwenu, enyi nyinyi kina nyoka ambao mko humu, msidhihiriki tena na mkatuudhi. Ukiona nyoka ndani kwako, yambia. Hatujazoea ya mambo sisi wana wa Afrika, tukiona nyoka tunaishughulikia, ni vibando yo mnakutana kama tunashughulikia Muislamu. Kuna hadithi ndio sasa tunaingia ile pointi ya kumbe nyoka zote ni majini. Sasa tutaitibu leo. Anasema napokelewa Mtume amesema swalla sallam, aljinnu ala thalathati athlath, jini ziko sampuli tatu. Fathuluthun lahum ajniha, yatiruna fil hawa. Kipande cha kwanza majini ambayo yako na mabawa huwa yanaruka. Kwa pale mtaona wachawi na wafumu anaruka na ungo anajendea, ni jini ndio linamrusha na kupeleka. Wa thuluthun hayat wa kilab, kipande cha tatu cha majini mbwa na nyoka. Wa thuluthun yahullun wa yadhamun, na kipande cha tatu ndio kama wanadamu, lakini yenye shakli yake zipo tofauti na shakli ya mwanadamu. Warawa Abu Darda qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ipo hadithi nyingine Mtume anasema khuliqa aljinnu thalathatu athlath, majini yameumbwa yako sempuli tatu. Fathuluthun kilab, kuna majini ni mbwa. Na kuna sehemu Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, vitu vitatu vinavunja swala, vitu vitatu vinavunja swala. Akasema mwanamke, akasema pia na punda, akasema pia na mbwa nyeusi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuamrisha waziue mbwa, baadaye akawa anakataza akasema ziweni nyeusi tu, mbwa nyeusi ni jini. Wa hayat, yani kipande cha jini ni majini mbwa na nyoka. Wa khashashi al-ard, wa khashashi al-ard, hiyo ni sempuli nyingine. Majini yani ni katika midudu ya chini. Wa thuluthun riha hafafa, na kipande kingine cha jini ni upepo. Kuna wakati unakutana ghafla, tunasikia mlango unajipiga pa, kuna mtu hapo? Hamna, ni jini. Wa thuluthun kabani adam lahum thawab wa alayhim aliqab, na kipande kingine cha majini kama binadamu, yani wanasimama kama binadamu. Wa khalaqa Allahu al-insa thalathatu athlath, na Allah kawaumba wanadamu vipengele vitatu. Fathuluthun lahum qulubun la yafqahuna biha, kipengele cha kwanza cha wanadamu tujisikie tuko kwenye kipengele gani? Kuna kipengele cha wanadamu wana roho, hawazingatii kwanza. Unawapa mawaidha, watarahum yanzuruna ilaika wa hum la yubsirun, wanakutizama hawakuoni.
Wa ayunun la yubsiruna biha, wana macho hawaoni. Wa adhanun la yasmauna biha, wana masikio hawasikii. In hum illa kal an'ami bal hum adallu sabila, wao ni kama minyama, bali wao walipotea kuliko minyama. Allah tukinge na hiyo kundi la kwanza. Kundi la pili, wa thuluthun ajsaduhum ka ajsadi bani adam wa qulubuhum qulubu shayatin. Kuna kundi la wanadamu mwili wao ni mwili wa mwanadamu kweli, mwanadamu mwili wao ni mwili wa wanadamu, lakini roho zao ni roho za mashaitani. Wa thuluthun fi dhilli llahi yawma la dhilla illa dhilluh, na kipengele kingine cha tatu cha wanadamu ni wale watakaokuwa chini ya kivuli cha Allah siku hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Hii hadithi ya majini kuwa sempuli tatu, aljinnu thalathatu asnaf, ilipokelewa kwa mapokezi aljinnu thalathatu asnaf, majini yako sempuli tatu. Majini yako sempuli tatu. Sempuli ya kwanza, faswinfun lahum ajniha yatiruna biha fil hawa, kuna majini yako na mabawa yanaruka. Waswinfun hayatu wa kilab, na sempuli nyingine nyoka na mbwa. Waswinfun yuhilluna wa yadhanuna. Hiyo hadithi ni sahihi, amesahihisha Sheikh Al-Albani kwenye Sahih Al-Jami. Lakini hii hadithi yetu ya mwisho tumechukua kwamba majini wako sempuli tatu na wanadamu wako sempuli tatu, hiyo ni dhaifu. Kifupi tumefaidika kwamba nyoka ni katika majini na mbwa ni katika majini. Kisha anatoa faida Qurtubi, ma kana min alhayawan asluhu alidaya fa innahu yuqtalu ibtida, mnyama wowote ambao una udhi unauliwa liajli idayatihi min ghairi khilaf, kwa sababu unaudhi hawakutofautiana ulama kwa hilo. Kalhayati walaqrab walfaq walwazakh, katika vitu vinastahili kuuliwa nyoka, nge, panya na mjusi serebani. Washibhuhu wakad qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema khamsun fawasiq yuqtalna fil hilli wal haram, tano tuovu tuuliwe ndani ya haram na nje ya haram. Yani kuna vidudu mitano ni viovu iuliwe. Aya, tunataka kuleta sasa dalili za kiakili kwa nini baadhi ya vitu Mtume swalla salam alisema tuviue. Mnakumbuka hadithi ya vitu vitano viuliwe? Pako nyoka, pako nge, pako panya, pako mjusi, kulibaki kitu cha tatu, cha tano, cha mwisho. Sisi tumesomaga mwaka jana kwenye tafsiri ya Suratul Naml kwenye kisa cha Suleiman, na hata huu mwaka tumesema kwenye darasa lishatangulia katika tafsiri yetu. Sitimiza ijuzu kuuliwa, sitimiza ijuzu kuuliwa. Ndege gani? Sio zote, kibombobombo, kunguru. Falhayatu abdat jawharaha alkhabith haythu khanat adama bian adkhala iblisa aljanna baina fakkaiha. Kwa nini tunaua nyoka? Imefanya khiana ikamwingiza Ibilisi peponi kwenda kumshawishi mzee wetu Adam, tena ilimweka kwenye meno yake, kwenye mdomo, hakuonekana. Malaika wa kuchunga pepo kumi. Malaika kuchunga pepo anaitwa malaika wa kuchunga pepo anaitwa kwa msemo Siku zilizoisha, anaitwa Ridwan. Walau kanat tabruzuhu ma tarakaha Ridwan tadkhulu bihi, walau kanat tubrizuhu ma tarakaha Ridwan tadkhulu. Ibilisi aliingia peponi kwa sababu ya nyoka. Ingelikuwa imemuonesha wazi Ridwan hangemruhusu Ibilisi kuingia peponi na hangemshawishi mzee, na hivi tungejikuta tumezaliwa peponi. Lakini Allah amekwisha panga tutarudi kwetu. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah alisema ile neno kabla hata ya kumuumba Adamu, nataka niweke duniani khalifa, kisha akamweka peponi, na Allah ndio amepeponi, anashinda mtihani. Waqala laha iblisu anta fi dhimmati, Ibilisi amesubutu kumdanganya nyoka, akamwambia usijali, wewe niingize, utakuwa katika ulinzi wangu. Faamara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biqatliha waqala, Mtume akaamrisha nyoka ziuliwe mpaka pia kusema uktuluha walau kuntum fi swala, nyoka ishughulikie katika kuiua hata uwe ndani ya swala, yani alhayya wal-iq wal-aqrab. Hii ni hadithi sahihi. Nyoka na nge ziwe hata ukiwa ndani ya sala, fungua sala ishughulikie, kisha ukiwa unaendelea pale pale penye umefungulia, usianze mwanzo. Ama sasa mjusi, kwa nini unauliwa? Walwazaghatu nafakhat ala nari Ibrahima alayhi salam min baini sairi dawab faluinat. Mjusi kafir ulipulizaga moto wa Ibrahimu wakati wanataka kumweka kwenye moto, minyama yote haikufanya hilo jambo, ukalaaniwa. Wa hadha min nawi ma yurwa fi lhayya, na hii inafanana na yale yaliyopokelewa kuhusu nyoka. Nyoka zimemuingiza Ibilisi na mjusi na wenyewe walifanya majanga ya kupuliza moto wa Ibrahim. Waruya an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, napokelewa kwa Mtume anasema man qatala wazagha fakaannama qatala kafiran, atakayebahatikiwa kuua mjusi huyo kana kwamba alimuua kafiri. Wa fi sahihi Muslim, na katika sahihi Muslim an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam, kutoka Abu Huraira kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qatala wazaghatan fi awwali darba kutibat lahu mi'atu hasana, ukibahatikiwa kuua mjusi kwenye mpigo tu mmoja, umeona mjusi ukaupiga tu mara moja ukajifia, unapata thawabu, unapata thawabu 100. Wa fi thania duna dhalik, ipiga mara kwanza ikufa au kufa, piga mara pili ndio kafa, unapata chini ya hapo, unapata thawabu chini ya 100. Wa fi thalitha duna dhalik, ukiua mara tatu unapata chini ya hapo. Inatuonyesha yote faida za kuwa mselebani mjusi. Na yote sahihi kwenye Sahihi Muslim ya pili, lakini huku Ulaya hamna mijusi, watu wa nyumbani washughulikie mijusi. Ama panya abdat jawharaha bi an amadat ila hibali safina Nuh alayhi salam faqata'atha. Nadhani kama kisa cha hichi kisa tumekichukua mwaka jana kwenye Suratu Hud. Panya imeendaga kukata na kula kamba za safina ya Nuh.
Zikakata kamba ya safina, ikawa tatizo. Kwa hiyo panya zile Israiliyati. Wa rawa Abdurrahman ibn Abi Nu'm an Abi Sa'id al-Khudri anna Rasul sallallahu alayhi wasallam qala yaqtulu al-muhrimu al-hayyata wal-aqraba wal-had'ata was-sab'a al-'adi wal-kalba al-'aqur wal-fuwaisiqa. Mtu hata ukiwa kwenye hija na umra unaruhusiwa kuwa nyoka, nge na kile kimbia kikiwa na kichwa kikubwa, na kuua minyama inayorarua na mbwa yenye kung'ata na tuovu katika minyama. Wastaiqadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waqad akhadhat qatila litahriqa albayt faamara Rasul sallam biqatliha. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuamka akakutana panya imechukua utambi unataka kuchoma nyumba. Panya imechukua moto ka moto au ka kibiriti unataka kuchoma nyumba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha panya zote zinauliwa. Ama kuna hadithi sahihi maarufu, Mtume ameamka akakutana nyumba fulani iko na ungua kabisa, kwenda kutizama hivi wakutana waliacha taa, hawakuzimisha taa, panya ikaja kaangusha ile taa katika kupita pita, nyumba ikaungua, watu wakaathirika. Ndio Mtume akasema panya iuliwe pale, na akaamrisha mkilala mzime mataa. Mtu anasema haya mataa yale ya koroboi yale ya zamani, lakini hata mengine ya leo pia kuyazima, ingawa hapata kuwa maana yenye Mtume alikusudia sallallahu alaihi wasallam katika zile hadithi, katika mataa ya koroboi, taa ya chemli. Sababu inaeleweka, Mtume anasema yazimeni yale mataa kwa sababu inaweza kaanguka kachoma, lakini mataa tuko nayo hayawezi kuchoma, ndio mara nyingi. Lakini pia katika kuheshimu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, uzime mataa. Ni vizuri unapolala uzime mataa, kwa sababu kwanza kuhifadhi ekonomi na haujui ambayo inaweza kutokea. Nakumbuka kisa cha Myahudi mmoja, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyatuma maswahaba waende kumuua. Giza lilikuwa limemponyesha. Akija adui ghafla, mkiwa mmezima taa, yeye hawezi kuona, mimi mnamuona. Kwa sababu mtu anaikaa kwenye giza muda mrefu anakuwa anaona kiasi fulani, lakini mtu akiingia kwenye giza ghafla hamuoni. Kwa hiyo kuzima taa ni katika mambo mazuri mtu anapotaka kulala. Walghurab, kunguru, kwa nini inauliwa? Abda jawharahu haithu ba'athahu nabiyullah Nuh alayhi salam min as-safina liyatihi bi khabari al-ard fataraka amrahu wa aqbala ala jifa. Unajua kama kwenye safina ya Nuh amechukuaga min kulli, Allah anasema akachukua minyama kwa minyama dike na kiume katika minyama yote, kwa sababu Allah tahilisha na minyama yote. Sasa basi wakipona patakuwa kuna minyama, ndio akapata kwenye safina na minyama miwili miwili, kike na kiume. Kuna hadithi ndefu kwenye Sura Hud ya Israilia ametamka Qurtubi nadhani mwaka jana nimesema, lakini leo natuhusu kwa leo. Hiyo hadithi ilikuwa inazungumza kuhusu minyama jinsi ilivyokuwa inafanya makosa na nyingine ilivyotangulizwa. Sasa akatumaga hichi kibombobombo kunguru, baada ya wao kuwa kwenye maji miaka walifanya miezi takriban 6 safina kwa juu ya maji, dunia nzima ikahiliki isipokuwa waliokuwa kwenye safina. Sasa Nuhu anataka ajue habari, jamani, imeshakuwa aje mjini, naona maji yanaisha, watu wako vipi? Akatuma kiwombowombo kiende kutizama hali ya ardhini ya kuleta habari.
Kibombobombo kikakutana maiti nyingi, kapata riziki, kikasahau kilicho mambo ambayo kimetumwa, kikaanza kula, kikaanza kukaa, kinakula mizoga, kinakula watu wale. Hadha kullu fi maana alhajj, anasema hayo yote ni katika, yani vinafanana fanana nyoka katika. Leo tuwe na darasa fupi, nimalizie tu na nasaha nzuri Ibn Kathir ameitoa katika hapa kwa baba yetu kutolewa peponi na mama yetu, akatoa nasaha, yani watu wasienjoy kusikia tu kisa, kwa sababu kisa kinakuwa kuna mtu anasikia raha, lakini kuna faida fulani, kuna faida fulani. Kesho tutaingia kwenye aya 37, wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu, tukamwambia Adam, shukeni baina baadhi yenu kwa baadhi yenu mtakuwa maadui. Walakum fil ardi mustaqarr, ardhini mtabaki huko. Kwa hiyo Adam tayari tumemaliza kufeli peponi, kurejeshwa duniani. Ndo anatoa sana sana Ibn Kathir anukuu kwa Fakhruddin an Fath al-Mawsili annahu qala, sema kunna qauman min ahli ljannati fasabana iblisu ila dunya, sisi asili yetu si wanadamu, tulikuwa ni watu wa peponi. Ibilisi akatuteka nyara kuleta duniani. Falaisa lana illa alham walhuzn hatta nuradda ila dari allati ukhrijna minha. Mtu mwenye akili ni yule ambaye bado yuko na stress duniani na huzuni hadi siku atarudia. Na kama hivi mfano kwenu, mzazi amekufa akakuachieni urithi, na wewe una nafasi nyingine ya kukimbilia, akaja mtu akawadhulumu ule urithi, utakuwa unatembea na madokima kila siku, unaenda kufungua mashtaka, hautalala, utakuwa na stress. Wakwambia bana, kesi ya kesho ni mapema asubuhi, ushaamka tayari, ushakimbia huko. Kwa na sisi inabidi tuishi na stress kama hivi kihistoria, watu mnaacha usingizi wenu, mko mnasali kwa sababu mna hasira na kwenu ilipofukuzwa. Alfajiri unasali kwa wakati wake kwa ile hasira, ili nione kama nitarudi kwetu. Maanake hizi ibada za hapa duniani ndio kama mahakama ya wewe umeenda kumshtaki mtu yuko na kudhulumuni urithi wenu. Fa in qila, ikisemwa fa idha kanat jannatu adam allati askanaha fi samaa kama yaquluhu aljumhur min alulama fakaifa yumkinu iblis min dukhuli aljanna waqad turida min hunaka tardan qadariya walqadariyu la yukhalafu wala yumanau. Faljawab, anasema Ibn Kathir baada ya kutoa nasaha fupi, akijiuliza mtu vipi Ibilisi ameingia peponi na alikuwa ameshafukuzwa kwenye huruma wa Allah kima kadaa. Ndio swali muuliza jana, kwa sababu Ibilisi mpaka kuingia peponi alikuwa ameshafukuzwa na Allah, lakini mtu akasema kama alifukuzwa kaenda duniani, alifukuzwa tu kima kadaa, yani Allah alimfukuza kwa kumwambia, lakini hakumtoa mbinguni, lakini alimtoa peponi. Ibn Kathir anajibu anasema inna hadha bi'ainihi istudila bihi man yaqul inna aljannata allati kanat fi adam fi al-ard la fi as-sama. Kwa kifupi, katika Uislamu wengi katika ulama wanasema Adam alikuwa kwenye pepo ambayo ni pepo ya milele, sio ya duniani kama vile wanavyosema baada. Waqad basatna hadha fi awwal kitab al-bidaya wan nihaya. Asema masala tumeyazungumza kwenye kitabu chetu al-bidaya wan nihaya, wa ajaba al-jumhur bi ajwiba, kisha ulama wako na majawabu ya kuhusu Adam.
Au Ibilisi kuingia peponi, annahu munia min dukhuli aljanna mukarram. Mara kwanza Ibilisi alipokataa kumsujudia Adam, ametolewa peponi kwa kumnyima ile ikram. Hakutolewa mbinguni, aliachwa mbinguni, lakini akatolewa peponi kwa sababu ni sehemu ya ikram. Faama ala wajhi arrad'i walihana fala yamtani. Ibilisi munia min dukhuli, alikatazwa kuingia peponi kwenda kupata karam, ikram, kuishi vizuri, lakini kuingia peponi kwa njia ya kumkaripia Ibilisi inawezekana. Walihadha qala ba'dhum, ndio maana baadhi yao wakasema kama jaa fi Taurat annahu dakhala fi fami alhayati ila aljanna. Yani maanake Ibilisi kuingia peponi kwa kupitia mdomo wa nyoka ni katika habari ziko kwenye Taurati za wana wa kitabu zile ambazo Mtume alituambia hadithu an bani Israila wala haraj, hadithi yenu habari za wana Israili haina neno, wala tukadhibuhum wala tusaddiquhum fa inna fihim aajib. Mkisikia habari za wana wa Israili msizikatai, msizikubali, walikuwa na maajabu. Yani maana yake hata ukisikia historia ya maajabu ajabu, kubali, hiyo usikubali wala usikatae, wewe sikia tu hivyo hivyo, maana yake unaweza kaifikisha ukaiacha hivyo hivyo isilivyoisikia. Kwa wao ndio wanasema kwamba Ibilisi aliingia kwa kupitia mdomo wa nyoka peponi. Anaendelea kusema Ibn Kathir, waqad qala ba'dhum yahtamilu annahu waswasa lahuma wa huwa khariju bab aljanna, huwa khariju bab aljanna. Wengine wanasema inawezekana kama Ibilisi alikuwa anamshawishi Adam na yuko nje ya pepo, kama kisa anavyotushawishi sisi hivi watu. Waqala ba'dhum yahtamilu annahu waswasa lahuma wa huwa fi al-ard, na wengine akasema inawezekana kama anawashawishi na yeye kwa ardhini na wenyewe kwa peponi. Huma fi samaa dhakaraha az-Zamakhshari wa ghayruhu, lakini uhakika wa mambo alikuwa mbinguni Ibilisi wakati Mungu alipomfukuza alipokataa kumsujudia Adam. Waqad awrada al-Qurtubi ha huna ahaditha fi al-hayat wa qatlihinna wa bayan hukmi dhalika faajada wa afada. Kathir lakini ulamani waadilifu, kiona mwenzake amefanya vitu vizuri anafika anakuelekezea, anasema katika hii point Qurtubi amezungumzia masala kuhusu nyoka na kuhusu kuua nyoka, akafidisha akazungumza kwa uzuri. Ndio haya masala tunayatoa kuhusu nyoka kuanzia jana na leo. Kwa hiyo nyoka ni mashaitani, ndio maana zinatisha sura yake. Sasa la leo tuishi hapo, kesho tutaingia aya zingine inshallah. Kesho mlango maswali madogo karibu. Naam.
Wakati mzee baba alimuona kwa sura yake jinsi Mungu alimuumba mwili yake ya kwanza.
Kauli ambayo tumepasisha ni kwamba alimuona Ibilisi kwa sura yake, ndio kauli ambayo inaonekana ina nguvu. Imam Qurtubi amenusuru, ingawa Levi Ibn Kathir ameashiria. Hiyo ni kweli, Ibilisi alikuwa anaonekana motoni kwa sura. Katika akwali za kuhusu Ibilisi alivyo, anasema yuko na mapembe na macho yake yako kwa urefu, sisi yako kwa unene, yeye kwa urefu. Sisi tunakapua hivi hizo katika shakli za Ibilisi ambazo zimetajwa kwenye baadhi ya vitabu, lakini kuchukua shakli yake yote, urefu wake, mita yake, naomba tena kikao kingine ukiandaa hiyo inshallah.
Kwa nini kwa mzee wetu Shetani tena isipokuwa wakati wa
Kwa sababu tungemwona Ibilisi kwa macho maisha yangesimama, kwa sababu kwanza anatisha la kwanza, kisha kutushawishi kwake ye ana kwa ana ingekuwa ni mashaka kwetu, ni ngumu kwetu. Kwa hiyo Allah tabaraka wataala huwa anatuficha sisi mambo ya ghaibia kwa sababu tuweze kupeleka maisha kwenye usawa. Mfano, Mtume anasema laula tamutu la da'awtu Allah, kama si nyinyi kufa mnaenda kuzikana, ningemuomba Allah dua au nakusikilizisheni kelele na mlio wa watu wako na wa kaburini. Huko mkifa kama kaburini mnasikia makelele, hizo tuko napigwa marungu, watu wanaadhibiwa, mngekuwa mnasikia kelele mngetaka kuombea dua, lakini kwa sababu mnazikwa, mtu ukiona tu jinsi mtu anavyozikwa inatosha. Ngoje ngoje ngoje. Kwa hiyo Allah akasema kwenye Qur'an, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu, Ibilisi anakuoneni yeye na wenzake nyinyi, lakini hamumuoni. Kwa hiyo Allah tabaraka wataala alifanya hivyo kwa kutupa sisi mtihani. Je, mtu atakubali ghaib kama Ibilisi yupo? Au mtu ataleta lojika sasa, anasema mimi sikubali kama majini. Kwa hiyo tukubali kama majini wapo, na Allah tabaraka wataala aliyaficha tusiyaone kwa hikma zake. Yeye na wenzake, sio peke yake, watoto zake na wale wakubwa. Ya anasema wama kana liya alaikum min sultan illa an da'awtukum fastajabtum li, mimi sina nguvu au sina uwezo wa kuwapotezeni. Yani hapa sultani kushika mkono na kusali na kuduria au uwezo bado, au anakuchukua kwa nguvu, nenda ukafanye shirki. Anasema mwenyewe id an da'awtukum fastajabtum li, mimi kazi yangu nakuiteni, nakuita tu, nakwambia. Lakini ukiamua wewe kutumia nguvu zako, kaamua wewe kumkatalia, hatakupiga, hatakupiga. Yeye anakwambia tu ukimtii unaenda kwenye majanga, ama kumtii unafaulu. Na kweli Ibilisi kuna wakati anakuwa na mtu anasema mbona tunaona watu wengine wanapatwa na majini anaanguka chini na abusa amemshika. Allah anajibu kwenye Qur'an anasema katika sura An-Nahl, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim innahu laysa lahu sultanun 'ala alladhina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Mtakaposoma Qur'an sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, hakika yeye yani Ibilisi hana uwezo kwa watu wenye wameamini na wanamtegemea Mola wao, hawezi. Maanake watu wenye kuwa na imani majini na kuwagia yanaupanda. Innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikun, uwezo wake yeye ni watu ambao walimfanya shetani ni rafiki na kufanya shirki. Kwa hiyo ukimfanya shetani rafiki ni vigumu kuacha. Ndio maana kuna wale watu kuingia kwenye masala ya ufumu, masala ya uchawi, eti akitaka kutubia kuviacha inashindikana, na mashaitani anamwadhibu. Kwa nini? Yatawallawna, kwa sababu aliyafanya mashaitani. Kwa hii aya inatuonyesha kwamba mara nyingi mtu mwenye na mashetani na majini anakuwa ni mtu mgumu, na ndio maana Allah akasema kwenye aya nyingine wama tanazzalat bishayatin tanazzalu ala kulli afakin athim, mashaitani yanakuwaga yanamuingia mzushi athim mwenye madhambi. Sio wote, lakini ndio wengi. Kuna watu wachache ambao si waovu, lakini kuna mashaitani, kwa sababu Allah anasema kwenye sura tu 7 anasema Eti walaqad saddaqa alaihim iblisu dhannahu fattabauhu illa fariqan min almu'minin, walimsaddiq Ibilisi dhana yake wakamfata isipokuwa kundi la waumini. Anamaanisha aje? Kuna hata kwenye wafumu, kwa sababu mfumo anakwambieni neno na kweli kweli, kwambieni bwana, mimi nipeni hela kadhaa na miko fulani anakupeni huyu mgonjwa wenu, siku moja tu nipeni hela kadhaa, nileteni sijui nini nini, tapona. Kweli tukimletea napona. Watu wakafanya kufuata, wakakubali ni kweli, ni kweli, watu wanafuata. Bali inaweza kafikia hata hatua ya mfumo akwambie ni huyu mgonjwa wenu ni wakuu, na huyu mgonjwa wenu haitapita siku fulani itakuwa mkuu, na ni kweli usiku inakuwa ni dhana amesema katika kule majini anaiba mbinguni habari. Kisha Allah akasifu waaminifu akasema, inna fariqa min almu'minin wama kana lahu alayhim min sultani illa lina'lama man yu'minu bil akhirati mimman huwa fi shak. Shaitani hana nguvu kwa waumini isipokuwa yule ambaye ameamini ukweli akhira. Kwa hiyo Allah tabaraka wataala kuna wakati anaweza kumpa mtu mtihani mcha Mungu, hana maovu, kama mtihani akawa mshaitani kwa sababu ya kuwa subira. Na kitu muhimu sana mtu akiwa na mashaitani sio kusomewa. Kitu muhimu sana ni mtu kuacha vituko vya kumwasi Allah na kufanya kheri ambazo ameagiza na Allah. Unajua mtu akiwa na majini akajihimiza na hivi vitu, majini yanaendaga bila kusomewa. Kwa kusomewa ni jambo la mwisho kabisa kuhusu masala ya kumponya mtu majini. Kwa kitu cha kwanza ni mtu kujihimiza sana na ibada na kuacha maovu ambayo anakuwa anafanya, yale majini yatatoka hata vile yeye hajui. Wallahu Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Maswali kwanza, tutakuja kwenye Zoom baadaye. Subiri kidogo. Wa alaikum salaam. Naam.
Naam, shukran.
Sio nusu uzuri wake. Yusuf alikuwa mzuri kuliko baba yake. Akamwambia Qurtubi vile ameandika Ibn Jauzi kwamba uzuri umeumbwaga pasenti 100, 50 wakagawana Yusuf na Sara mke Ibrahim, na uzuri wa kubakia sasa ile nusu ndio tunagawana na watu amechukua ndogo sana, pasenti ndogo sana kwa mbovu, na kuna wengine wakachukua pasenti. Naam, bila shaka, bila shaka, bila shaka. Nataka kulaumu kwa sababu wenyewe wanastahili kuwa wazuri na kwa sababu wewe
Vipi kuhusu sasa bwana mzee Ibilisi wakati aliumbwa, sasa madafu yake kwa sasa unajua katika kisa cha mzee wetu Adam jinsi aliumbwa na lake likaja mzee Ibilisi sasa basi lake likuja.
na Yeye Ibilisi alikuwa anaishi kabla kwenye majini, kwa chini majini. Sasa majini yakafanyaga uovu yakauliwa, lakini yeye ndo akabaki miongoni mwao. Yeye Ibilisi hana neno, Yesu anaendelea na watu, yeye anaendelea na watu
Majini kuja kuonekana Mwenyezi Mungu.
yenyewe yanaumbwa tu, yanaumbwa, lakini baada ya pale yanazaana, baada ya pale yanazaana, labda wenye hawazaani malaika, malaika ndo wanaumbwa, lakini sisi na majini watu tunazaana. Habari za Alharith au Azazil au Iblisi laana kubwa.
Yeye habari zake za kuoa hawazikazii sana, hazikazii, hawazisemi sana, lakini inajulikana tu kama majina yenyewe ya kama binadamu yanakalifishwa, yanaoa, yanazaa. Labda mtu aitafute tena hiyo habari ya dafu la Ibilisi hapo sawa. Inge ni kama tu nyoka, inge ni kama tu nyoka, sababu na yenyewe ina tabia ya kuraruka, ni kama wandugu tu. Kwa hiyo kosa la nyoka ni kosa la nge. Na imuona kwa ndani ya sala fungua mshuhuda kwenye Zoom. Mustafa Abu Usaimin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa.
Vipi Alisha?
Alhamdulillah.
Naam. Sasa ulivyokuwa unaongelea hapo kwenye swala leo wanyama ambao Mtume swalla salam alisema tunaruhusiwa kuwaua, kuna mnyama ambaye ulitaja kwamba ukimuua unahesabiwa ni kwamba umemuua ni sawa na umemuua kafiri. Sasa mimi swali langu linaanzia hapo, ni kwamba inajuzu kumuua kafiri au hapo ilikuwa na maana nyingine kwamba kuna aina ya makafiri ambao tunatakiwa tuwaue?
Ndio maana yake hiyo, kwa sababu Allah anasema qatilu mushrikina kafa kama yuqatilunakum kafa, waueni washirikina wote kama jinsi wanavyokuueni nyinyi wote. Kwa hiyo malengo hapa ni kumuua kwa mipaka yake, kumuua kwa mipaka yake. Haifai kumuua kafiri bila mipaka. Ukimuua kafiri bila mipaka unapata dhambi. Allah anasema innama yanhakum Allahu anil ladhina lam yuqatilukum fi ddini wa lam yukhrijukum min diyarikum, Allah anakukatazeni kuwapiga vita na kuwaua makafiri, hawakutoeni kwenye vijiji vyenu wala hakupigeni vita. Kafiri ambaye mnaishi naye kwa salama, wewe haifai kumuua na haifai kumpiga vita. Kwa hadithi katika Sahihi Muslim, hadithi sahihi, Mtume anasema ukikutana kafiri njiani, tavuhu, yani mnyime njia, mnyime njia, msukume atembelee ncha ya njia pembezoni. Basi mtu mmoja nyumbani alikuwa na fikra hizo za ugaidi, aliponaga ya hadithi, ikawa zile pickup za wajeshi zikipita na kusimama barabarani, eti hata ipo nje, kamfunga na kwanza alimhurumia, ingekufa hata. Kwa hiyo na huyo ni kijana ambaye hataki kufahamu dini kwa kupitia ulama, anataka kujifundisha dini, na hiyo ni tatizo kubwa, watu kujifundisha dini kwa kuacha njia zake sahihi. Kwa hiyo hadithi ina maana kwamba hata kumsukuma au kumnyima njia kafiri inaomba asione. Ibn Uthaymeen alifasiri vizuri ya hadithi akasema ni mfano kama mko wengi njiani, mko mathalan watano, kafiri akija au makafiri wakija, msijibane nyinyi mkawachia njia, lakini vile vile wao ndio wajibane. Ndio maana yake. Wakati mnaweza kuwa mko wengi watano, mko natembea sasa, uko hizi spidi inadhibiti sasa, kwa hizi njia ndogo, kaka njia mnaweza kuwa ni kadogo, mmeenea. Kafiri akija, so nyinyi mfikiri mnajibana, ndio mwende mwachie nafasi, mwe tembeeni mwachie kanjia kadogo, yeye ndio ajibane. Kwa hiyo tunafanya katika njia yetu tukitoka Ijumaa. Kwa hiyo ndivyo hivyo.
Naam, alafu na kama unaweza kuwa unakumbuka hadithi ya Mtume swalla salama alizungumzia kuhusu swala la kwenda kwenye sijida, swala la kuanza miguu au mikono. Kama unaweza kuwa unakumbuka, naomba nisaidie Sheikh.
Kumbuka nini?
Na swala la yaani ukitaka kwenda kwenye sijida kwamba unaweza ukaanza na miguu, yani magoti au mikono, kwamba inafikiri alikuwa amesema kwamba tusiende kwenye sijida kama anavyofanya ngamia akitaka kukaa.
Naam.
Masala hayo masala mazuri, masala mazuri yafate vizuri, lakini naomba akili kidogo. Masala hayo pako tofauti baina ya wana wa fiqhi na wana wa hadithi. Wana wa fiqhi wanasema mtu akianguka akienda kwenye sijida aanzishe magoti, au ni wana wa fiqhi. Mtu akienda kwenye sijida aanzishe magoti, lakini wana wa hadithi wanasema aanzishe mikono. Akienda kwenye sijida mikono ndio ianze kufika kwenye ardhi. Na sababu ya wao wenyewe kutofautiana ni hadithi moja isemayo idha sajada ahadukum fala yabruku kama yabruku alba'iru walyadaa yadayhi qabla rukbatayhi, atakapoenda kwenye sijda mmoja wenu asiendi kama gisi ngamia inapoenda, na aanzishe mikono yake kabla ya magoti yake. Unasikia hadithi hiyo inachanganya jumla yake hii na hii jumla ya pili, kuna mgongano fulani. Mmoja wenu akisujudu asisujudu kama ngamia. Ngamia anasujudu yani asiendi chini kama hisi ngamia inavyoendaga chini. Swali linakuja, ngamia ikienda chini inaanzishaga nini?
Ngamia inaanza na mikono.
Umesikia? Inaanza mikono, kwa sababu sile miguu yake ya mbele,
Eh, ndiyo.
umeona hiyo? Ngamia ikienda chini inaanzisha ile miguu yake ya mbele,
Mikono ndiyo.
Mikono sio magoti. Sasa hii kipande cha kwanza kikawafanya mafukaha ukatizama gisi ngamia inashuka, wewe tizama toto wewe mwenyewe YouTube, utazame gisi ngamia inashuka chini, utaona inaanzisha mikono. Mafukaha wakafanya chukua hii hadithi wakasema haifai kuanzisha mikono, lakini kipande cha pili cha hadithi kinapinga hicho, walyadaa yadayhi qabla rukbatayhi, anzisha mikono kabla ya magoti. Sasa vipi inaanzisha mikono? Na hapa Mtume swalla anatuambia kwamba tuanzishe mikono kabla ya magoti. Kuna kupingana huko. Mafukaha hawakuwa na njia ya kufanya isipokuwa ilibidi waikate hadithi, wachukue kipande kimoja waache kingine. Wakasema hichi kipande cha mwisho inaonekana kama mpokezi amekosea, lakini watu wa hadithi wakaingilia kati, wakafasiri masala vizuri kweli, na ni fani yao. Mara nyingi au wanakushauri kwamba warudilie wanafani fani yao. Yani watu wa hadithi na watu wa fikiri wakitofautiana kuhusu hadithi, watu wa hadithi wasikize. Watu wa hadithi walifasiri hadithi wakaambia hadithi yote sahihi, hakuna kitu kinastahili kuachwa. Kivipi? Wakasema miguu, watu wa lugha wanakuambia miguu ya kila mnyama unao ambao kuna miguu minne, kila mnyama ambao una miguu minne magoti yake yako kwenye miguu ya mbele. Hawa ni watu wa lugha katibatan wamethibitisha hivi, watu wa lugha wote sema magoti ya mnyama kwenye lugha yako mbele, kwenye miguu ya mbele. Kwa hiyo ngamia ikishukia ile miguu yake ya mbele kisha ikatua kwa yale magoti yake, yale yaitwa magoti, haitwi konongo. Kwa hiyo usiende kama ngamia, maanake kuangukia magoti. Kwa hiyo sunna, mtu ukienda kwenye sijida anzisha mikono, na ukitoka kwenye sijida, kitu cha kwanza kitaanza kutoka ni magoti, mikono itoke mwisho, ndio sunna.
Kauli ya watu wa hadithi ndio iko sawa sawa kabisa. Kwa hiyo ile ya mbele, ile mikono ya mbele, yani ni magoti yale, na hii hali ni nyepesi hata kwa watu wakubwa wa kiumri, kuangukia mikono anakuwa wepesi kuliko kuangukia magoti. Unaweza kuumia kwenye magoti, ingawa mtu akiwa na tumbo likubwa, kwa wakati inakuwa ni ngumu kuangukia mikono, lakini haia nzuri na mwenendo mzuri ni watu hadi kuanzisha mikono kabla ya magoti unakwenda kwenye sijda. Wallahu a'lam.
Naam, shukrani Sheikh. Naona umenifafanulia vizuri sana kweli. Nilikuwa sijawahi kupata maelezo kama hayo kabisa. Nilikuwa nafikiri nilikuwa napata hadithi nusu nusu. Nilichokuwa nasema ni kwamba maanake hiyo hadithi inaweza kaipata namba yake kama utakosa kuipata haraka haraka.
Niko nayo hapa kwenye vitabu kadhaa, watu waone kitabu maarufu Sunani Abu Daud. Tazama kwenye Sunani Abu Daud ni hadithi ya 840, hadithi ya afwan.
Naam, shukran.
Tumalize, kuna mwingine ana swali? Sawa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Naam, Sheikh, kuuliza mara moja.
Naam.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salaam wa rahmatullahi.
Naam, Sheikh, ni kama maswali mawili. Moja ni kwenye darsa hili.
Naam.
Umesema kwamba mtu kama akiona mfano nyoka ipo ndani kwako, hauongozi kumfukuza kwa mawe au kwa fimbo au kwa nini, ni kwa maneno baada ya siku 3. Sasa ile baada ya siku 3 kama hakutoka unafanyaje hapo?
Unamshughulikia,
Ah, unamshughulikia.
unamuua kwa sababu inakuwa ni sheitani,
Eh,
sio jini Muislamu. Wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun, majina yanasema sisi katika si majini kuna Waislamu na waovu.
kweli.
Kwa hiyo sasa ukimfukuza pale yule anakuwa ni Muislamu. Kile kisa cha Aisha alikuwa atoa mawaidha, akaona nyoka akaamrisha ikauliwa. Ilipouliwa akalala, akaota ndoto. Tumekisema jana hicho kisa, akaota ndoto, anaambia ulimuua Muislamu. Aisha akasema kama ni Muislamu, kwa nini alikuwa anakuja kwenye nyumba za wake wa Mtume? Sasa hao ni haya, wakamwambia alikuwa anakuja wakati umevaa nguo zako umejistiri, huko unatoa mawaidha. Alikuwa anakuja kusikia na mawaidha. Aisha akafika anatoa sadaka nyingi na akatoa kafara, akamwacha mtumwa uhuru, kwa sababu Allah anasema wama kana limuminin an yaktula mu'minan illa khata'a waman qatala mu'minan khata'a fatahriru raqaba, haimfai muumini kumuua muumini mwenzake isipokuwa kwa bahati mbaya, na ukiua kwa bahati mbaya mwache mtumwa uhuru na utoe sadaka. Fatahriru raqaba, utoe sadaka na uache mtumwa uhuru. Aisha akawa aliacha watumwa uhuru wengi, akawa aliacha mtumwa uhuru na akatoa sadaka nyingi. Tumesoma jana kisa kama ni dinar ngapi, kama ni dirham ngapi to Aisha. Kwa hiyo nyoka hizi ni majini. Sasa utajuaje kama ni sheitani jini kafiri na kama ni Muislamu? Bali utamwambia maneno, baada ya siku 3 kamuona huyo ni kafiri, kama akiwa ametoweka na kuwa ni Muislamu.
Naam, Sheikh. Kwenye darasa lile la jioni kuna mtu alikuuliza swali lakini Imran alikuwa shatoka. Ni swali ambalo ulikuwa unajibu kuhusu kuomba dua kwenye sijida kwa Kiswahili, lakini ukatoa hadithi ushahidi kama sio vizuri, haipendezi. Lakini akaongeza swali ambalo Imran hakujaliwa kulisoma. Anasema kwamba baada ya kutoa salamu sasa, baada ya kutoa salamu alafu yule mtu akafika na inama Akasujudu ili kuomba dua. Vipi na hilo? Ile lina dalili au inafaa au haifai? Ndio swali ambalo aliuliza, lakini hakujaliwa kujibu.
Sijida Sijida ya nje ya swala
Ndiyo sijida ya nje ya swala, yani baada ya kutoa salamu pale, alafu mtu akafika na sujudu pale kufanya dua zake.
Hayo haifai, labda hiyo ni sijida ya tilawa, nilikuwa nasoma Qur'an akafikia sehemu ya sijida akasujudu akaomba dua yake ni Kiswahili pia, hapo inakubalika, lakini ya hivyo itakuwa ni bid'a, yani itakuwa ni bid'a, hakuna sijida ya hivyo, ifanye hivyo
Barakallahu fik.
ya kwa hiyo. Subhanakallahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.